Neema, karibu sana.
Asante, asante.
Hongera, umemaliza mkataba.
Ndio.
Aha.
Ya.
Ulikuwa umepangiwa kazi wapi?
Mbweni.
Mbweni hapa hapa Dar.
Ya.
Okay. Kwa hiyo umemaliza salama.
Ndio.
Una mpango wa kuendelea au umeishia hapo? Karibu kae.
Hapana,
Hapana nini? Unaendelea au huendelei? Sijaelewa hiyo hapana yako ni nini?
kwa muda huu
Eh,
kwanza nilikuwa nataka niende nisalimie.
ukapumzike.
Eh,
Okay. Hujatimiza malengo bado?
bado.
Bado.
Ndio malengo hayajatimia.
Okay.
Kama mwezi wa 10 naweza nikarudi, lakini sasa hivi naenda kusalimia.
Mwezi wa 10. Kwa hiyo umejipanga kurudi.
Ya.
Okay. Ah, labda umepiga hatua gani?
Kwa sasa hivi
Eh, yani haiwezi kuwa tu umefanya kazi mwaka bure bure. Eh,
haiwezekani chenyewe, nimefanya vitu vingi sana
kweli vingi sana.
sana.
Ehe, kama
Na nashukuru sana sana sana. Kikubwa nianze kutoa shukrani kwanza, sababu hii kazi imenisaidia sana.
okay. Mm.
Japokuwa sijatimiza malengo kama yalivyo, lakini mtu hawezi, unapambana, hawezi kufanya kitu, kwa sababu mimi si mara ya kwanza nilikuwa nimefanya
Mm. Mm. Mm.
yani nimeanza msingi wenyewe nimeupata.
Umeanza msingi. Yeah.
Tena nashukuru kwa sababu hata ningesema mimi mwenyewe ningekaa huko mkoani nisingeweza.
Mm. Ulivyokuja hapa ulikuwa unatokea mkoani wapi?
Eh, nimetokea Kigoma.
Kigoma ndo nyumbani?
Ya Kasulu.
Okay. Na sasa hivi ndio unaenda unarudi Kasulu kusalimia au?
Ya, kusalimia wazazi, tumewamisi sana, maana mwaka mzima sio kitu kidogo.
Okay. Mm. Na umependeza kweli kweli.
Asante.
Eh, mara nyingi wadada wakimaliza mikataba wakirudi wanakuwa wamependeza mpaka na wasahau kwamba walipita hapa kweli. Eh?
Ndio hivyo, maisha yanabadilika.
Yeah. Kwa hiyo umefanya nini hasa kwenye mkataba wako huu ulioisha? Kitu gani umeachieve, ulichokifanikisha, unachojivunia?
Nyumbani.
Sijui mwenyewe tu, aidha nyumbani, aidha kuna hela yako iko benki, ama nini ulichokifanya unachojivunia kwamba huu mkataba niliomaliza mwaka nimefanya kitu hiki.
Yaani mimi kama sasa hivi mimi nilikuwa kwanza nina ndoto, nina lengo la kushona, kwa sababu mimi mama yangu ni fundi wa cherehani.
Mm. Mm-hmm. Mama yako.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo tu kipindi nilipokuwa shule, kama tunaenda cha mapumziko hivyo, ananifundisha kushona, yaani nikajua vitu vidogo vidogo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay. Kwenye kushona.
Kwa Ya.
Mm.
Kwa nilipokuwa nimetulia nyumbani kutoka shule, inabidi kweli sijabahatika kumaliza mimi.
Mm. Mm. Ulimaliza shule mpaka elimu?
Nimefika la saba, sikumaliza, haikuwezekana, labda kutokana na matumaini hiyo.
Okay. Mm. Mm.
Sasa nikawa nimekaa naye nyumbani hivyo, lakini akaniambia sasa inabidi sasa hivi kwa sababu ushajua kushona vitu kama hivyo, najua vitu vidogo vidogo, mtu sasa utafute kama kamtaji fulani uanzishe biashara yako.
Mm. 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 Mm-hmm. Sawa sawa.
Kama ni kununua cherehani yako na uweke hapo, nunua vitambaa, vitu kama hivyo kidogo, unaendeleza.
Mm. Mm. Mama alikushauri sasa.
Ya, aliponishauri na mimi nikajua ipo siku labda nitapambana, nitajaribu, nitatafuta pata, nitaenda nitafanya.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikalikalisha kichwani, kama huwezi kukaa na ujuzi hivyo, angalia jinsi ya kutafuta hela upate, alafu uendelee na itakusaidia sana.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Sasa mimi nilipokuwa sisi watu tunaingia mitandaoni mara moja moja, nikakutana sasa na hili tangazo ya piga simu, bahati nzuri nikapokelewa, nikauliza kutokana na maswali nilikuwa nimeona kuhusu hilo tangazo, wakanijibu, wakanikaribisha,
Mm. Na matangazo yetu sasa. Uh-huh. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
ya nikafika hapa wakanipokea.
Ukafanya mpango kutoka Kigoma mpaka ukafika Dar es Salaam na ukafikia hapa kituoni.
Ya kaja jamani, aisee, sema niambieni kwa Joyce Kiria ni wapi?
Mm. Jamani, na ukaonyeshwa.
Ya, kafika hapa.
Mm. Na ukapelekwa kazini.
Ya.
Na sasa mkataba umeumaliza,
Ya, sasa hivi kweli kama ni msingi nimeupata cherehani yangu sasa hivi nikienda kabisa naanza tena kwa wengine, sababu najua hata ningesema nipambane kwa jembe langu au kwa kulima mahindi yangu hapo, najua nisingeweza.
unanunua.
Yaani hii hela ni kitu ukivuta tu uvumilivu, uvumilivu, kupambana basi.
Mm. Uvumilivu unapata, mtaji unapata, unashangaa mwaka umeisha, mwaka umeisha tu mara moja yani.
Siku chache tu, yani huwezi kuamini kama yaani aliponiletea sasa mkataba mara kwanza nikiwa nasoma pale, wanajiuliza hivi mwaka mmoja, miwili, mitatu mpaka 12, miezi 12
Mm. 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 Ukaona kama ni mkubwa.
Lakini kwa sababu nilikuwa najua nachokitafuta mimi, nachokitaka mimi ya kapambana, sema hapa lazima na imani
Ulikuwa na malengo. Eh. Mm. Mm. Kwa hiyo saa hizi unarudi na mtaji, una uwezo wa kununua cherehani, una uwezo wa kununua vitenge, vitambaa.
sana sana vitenge, vitambaa ya
Umeona sasa, unajisikiaje?
raha sana.
Eh? Unajisikia raha eh?
Raha ya
Eh, sasa hiyo raha hiyo kwa maneno mengine tunaita nguvu. Yaani ukishafanya kitu kwa nguvu yako, ukapata kitu cha jasho lako, kuna nguvu fulani, yani kuna namna fulani unajisikia vizuri, ule unyonge unaondoka, si ndio?
hiyo ya watu wengine ndo kama hivyo.
Eh.
Yani watu wengi ni kitu ambacho mtu anafikiria kufanya kazi za ndani.
Ah, achana nao,
Wengi walikuwa wanaona kwamba ni kitu kigumu sana, yani naona kwamba ni kufanya nini
achana nao. Hao walioona kitu kigumu bado huko wanahangaika na maisha yao. Mimi na wewe tuliona kazi ya nyumbani ni kazi ambayo inaweza kutupa mitaji tukafanya, ndio maana tuko tulipo.
na tukapa ya
Wewe sasa hivi unarudi nyumbani, lakini unarudi na confidence kwamba kuna kitu chako unacho.
sana. Sasa hivi na mimi shangae nimeendelea kufanya
Umeona? Mi mwenyewe unaona, unafikiri jeuri yangu ni nini? Nilifanya kazi ya nyumbani nikapata mtaji, ndio maana unaona mimi sibabaishi na kitu chochote.
ndio hivyo,
Sasa mtu mjinga yeye ana zile nguvu ambazo Mungu amempa, amekalia, anaogopa watu watamsemaje, sijui watamuonaje, kazi za ndani, sijui kazi gani.
sio vizuri, sio vizuri kwa
Sasa yeye yani yeye mwenyewe na ujinga wake, ujinga wake ni umaskini wake, si unaelewa eh?
ndio hivyo, kwa sababu ni wengi unawaambia kupigia simu kama marafiki, yaani wewe Neema ndio wakaenda kufanya kazi za ndani kweli utaweza?
Eh, sasa sasa hivi waambie una hela
Umeona? Au wanashangaa sasa nikienda sasa hivi wakiona wakipiga simu wanaambia mimi, unajua mi nilienda pale kwa mamako, sijui nilikuwa nimepeleka kitu gani rafiki yangu.
eh. Kwanza ulivyopendeza. Mm. Mm. Mm.
Kaniambia nimekutana na bonge kweli la sheria, na kaniambia hapa Neema anakuja kushona.
Mm.
Nakuja kushona na yeye aanze kujitafuta kimdogo mdogo, mwisho wa siku utashangaa mimi mwenyewe nimepata hata watu wangu ambao nasema haya, sisi wote tukae hapa kama wafanyakazi tunashona sisi wote.
Mm. Ndio hivyo, maisha ndio yalivyo. Neema, hongera. Mi nakupongeza kwa ujasiri wako, na kazi yangu mimi ni kuendelea kuhamasisha wale ambao ni wajanja watatoka waende wakafanye kazi.
Asante. Ndio.
Wale ambao wataendelea kukalia ujinga wao kwamba kudharau kazi ndio watabaki kwenye umaskini. Sana sana ataishia kupewa mimba, kuolewa na kupigwa na kunyanyasika kwenye ndoa. Umeona?
Ndio hivyo, hata sasa hivi hata wanaume wenyewe mtu anaenda kuolewa sasa hivi, huwezi ukaenda kuolewa.
Mm. Mm.
Wanaume wenyewe sasa hivi wanataka watu ambao wana kitu, nikwambie, ambao wana kazi, watu ambao wana kazi.
Hapo sasa, shoga yangu nipe tano. Habari ndio hiyo, watu ambao wana kazi, sio golikipa eh?
Umeona? Sababu mwanaume mwenyewe utaishi naye hivyo.
Hata kuchoka eti umtegemee, wakati wewe kilema, wewe una mikono, una miguu, una nguvu, una akili.
Hivi.
Kwa nini ukakae utegemee mtu?
Mimi sasa hivi hata nikimpata sawa, sina cherehani yangu pale, sina shona sawa.
Mm. Mm. Na utampata. Ehe, eh.
Kwa siwezi yani hata kinitelekeza sio kufanya kitu gani, najua sibabaiki kule, nitakuwa nafanya kitu na hela zangu mwenyewe, naweza hata nikapambania familia kama mimi mwenyewe bila kutegemea yeye au kufanya nini.
Eti we utajali? Umeona sasa, umeona Neema, habari ndio hiyo.
Lakini kama ni ule mtu ambaye umefika umekaa kaa tu unategemea wazazi kila siku miaka mingi, ndio hivyo.
Mm. Mm. Unaanza kupigwa danadana.
Siku mmegombana, umekimbia nyumbani, unarudi kumsumbua mama yako kweli,
Hebu niambie hayo maisha gani?
sio vizuri.
Neema, una akili sana.
Mimi hapana. Kwani hata yeye sasa hivi hata akiona haya naleta mtu akisema sasa hivi unaniletea mkwe, ananielewa sana, kwa sababu atakuwa ameona hata ukimleta hamna shida.
Umeona eh? Umeona eh? Wewe mwenyewe unajua kupambana eh.
Umeona, siwezi nikababaika, yeye kuniruhusu hatubabaika, yaani hatakuwa na roho nyingine au kuwaza sana, atajua mimi mtoto wangu endapo hata akifika pale ikishindikana ana kitu.
Mm. Anajua afanye nini.
Sawa, nifanye hivyo, ndio nikapambana.
Umeona sasa? Haya, hongera, hongera sana yeah.
Asante. Pia nashukuru aisee, Mungu akubariki sana mke wangu kusikia.
Amina, amina,
Mungu akubariki sana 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 tena, azidi azidi na azidi tena kubariki kazi yako
amina. Na ananibariki kweli kweli, Mungu ananibariki sana.
na wazo hili, yani tena alipokufikiria, yani alipokupa hili wazo la kufikiria fanya hiki
Amen, amen. Ananibariki na nimepokea, na Mungu ananibariki kwa sababu unaposaidia wengine na Mungu anakubariki. Yeah, yeah.
kitasaidia watu wengi sana, na sidhani kwamba labda wavivu tu, mtu ambaye ni mvivu ndo anaweza akasema hivyo, lakini kama ni mtu ambaye unajituma na kwa hiyo unaweza kufanya kazi uwe na lengo fulani, yani uanze kufanya kazi kusema mimi na malengo yangu, yani chochote nitakacho, yani kama kupambana hapo, nasema ni kufa na kupona ni lazima, kwa sababu una kitu na kitu
Nashukuru. Eh, wavivu. Mm. Kabisa. Una akili wewe. Eh. Sisi wapambanaji ndio tunaelewana, yaani unachokiongea mpambanaji tu ndo atakuelewa, lakini hawa wavivu wavivu, wanakuja wanachungulia, amefika kazini anatafuta tu sababu ambazo hazina kichwa wala miguu, kaelekezwa kidogo, anaona shida, huyo anajirudia zake mtaani.
sababu
Lakini sisi wapambanaji We si wapambanaji, popote unapambana.
Unajua hata wakuweke wapi, mradi anakupa hela unadai kile tu.
Habari ndio hiyo.
Yaani mtu kama mtu anakupa hela yako, unaona.
Eti eh?
Mimi hata ukiniambia sijui kitu sioni, yani aidha ukija kwenye hiyo hela yangu nikaona ndo na sawa, hapo nikaona umeninyanyasa, sina vya kutosha.
Mm. Hapo ndio tuta ehe, lakini maelekezo tu ya kazi kwamba dada, mbona hujafanya hiki, dada, mbona hiki.
Lakini kama ni vitu vingine au ananitukana sijui wananidharau, nidharau, lakini sina kitu changu nakitafuta.
Mwisho wa mwezi sikuna kitu. Una akili wewe Neema.
Unajua ni muda kidogo utadharauliwa, kwa mwisho wa siku wewe unayedharauliwa kesho sasa takuwa wewe.
Amina,
Sababu yani mimi sioni watu wengine nashangaa mimi, wadada wengi ndio hivyo, tuna tabia ambayo unakuta mtu ameenda kazi hataki kuambiwa, unaona, kwa sababu mabosi wenyewe, kwa sababu bosi sio dada yako, sio mama yako, ndugu ambao umekutana, humjui hakujui.
ndio mimi sasa eh? Eh. Mm. Bosi ni bosi, ndugu yangu. Mm, mm.
Ye mwenyewe ametoka huko na kazi zake, ana stress zake, kwa hiyo nataka kulea kama mtoto wake, haiwezi.
Na ana stress zake, akija nazi
Hiyo haiwezekani kweli, sema ni kitu ambacho hakitambui.
haiwezekani.
Lakini wewe kama ni mtu ambaye unajitambua,
Una malengo, unajua kilichokupeleka. Akiongea hili linaingilia pale, linatokea hapa, wewe unajua kwa nini uko pale.
kwana kiniambia mimi ni mjinga au kiniambia mimi ni mshenzi, sijui mimi na
Kwani ndio umekuwa mjinga kweli? Kwani ndio umekuwa mshenzi kweli? Si unajijua unajua tu huyu ana hasira, ana stress zake, na kuna siku nitamaliza niondoke.
haiwezekani. Na ipo siku nitamaliza kitu changu na
Sasa si ndio hii umemaliza, si ushamwachia familia yake?
haiwezekani sana. Na hata yeye pia ameshukuru, najua hata nimetoka, sio kwamba alikuwa anapenda sana.
Umeona eh? Umeongea maneno ambayo
Sema ndio hivyo, mnakutana na changamoto na changamoto kazi hazikosekani. Sio kwangu, sio yetu, kikubwa ni yani kusameheana na kuvumiliana.
kabisa, sawa kabisa.
Ndio. Ukiwaza hicho kitu, jamani, jambo kuvumilia mtu.
Mm, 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 mm,
Ukipambana na hilo basi umemaliza. Alafu kitu kingine, japokuwa hata wadada wanakosea, hamna kitu alichokuwa anakipenda bosi wangu kama msamaha.
mm, mm.
Mtu tukifanya kitu, hata tumefanya kitu gani, jambo msamaha jamani, hata kwa kila mtu. Mtu anakuwa hapa.
Popote pale
Mimi alikuwa ananiambia alikuwa hajapata mfanyakazi ambaye anakaa naye mwaka.
maskini, lakini
Hajawahi. Miezi 3, miezi 4 amepambana wameenda. Aliyejitahidi ashawahi kukaa miezi 6 hivi.
lakini wewe umekaa mwaka.
Ila wengine ndio mwaka na miezi 3.
Mm. Sawa sawa,
Nikasema, yaani si huwezi kuamini. Ila ndio hivyo.
hongera, hongera sana, hongera. Hata ulivyozungumza, mtu ambaye anajielewa anajua kabisa huyu dada anajua kutafuta maisha, ni mvumilivu, ni mpambanaji.
Asante. Yeah. Yeah.
Kuna vitu of course huwezi kuvumilia, kama bosi anakupiga havivumiliki, lakini maneno yale ya kawaida ambayo kwenye nyumba nyingi yapo, kwa sababu
Ndio. Hata hivyo mimi sijaishi nayo mpaka nifikie hatua ya kupigwa wala kufanya nini.
ndio nasema kuna vitu ambavyo havivumiliki na sisi hapa tunakataza.
Hapana.
Kama bosi anakupiga, kwa kweli hapo hakuna uvumilivu. Hata matusi ya nguoni hakuna uvumilivu, lakini kuna yale tu maneno ambayo mabosi wengi wanayo ya kuongea kwa hasira, kugomba.
Safu hilo ndo lengo hata na yeah.
Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye kazi, kwa sababu lazima mtu ufanye vile anavyotaka nyumbani kwake. Sasa usipofanya lazima atakasirika, lazima atagomba, lakini ile kwamba akutukane matusi yale ya nguoni au akupige, hivyo vitu sisi tunavikataza.
Sana.
Ya, kwa hiyo sisi tunakupongeza sana Neema, kila la heri huko unakoenda.
Asante. Nashukuru.
Kama umeshapata mtaji, Mungu akafungue njia zaidi, lakini kama utaona kuna haja ya kurudi, milango iko wazi, karibu sana.
Asante, nitashukuru.
Karibu sana uwasalimie wazazi.
Pia tunakushukuru, asante.
E, e,
Jamani, muendelee kuwa na moyo huu wa kusaidia. Najua wengi sasa hivi wengi washatambua na wanaona kwamba wengi wanakimbilia kabisa.
mm, mm, mm,
Wanakimbilia sana hapa. Wengi kwa sababu wanaona matumaini sana.
yes.
Anayejua kutafuta, anaona.
Mm, sawa sawa.
Muendelee kuwa na mioyo hiyo. Mimi mwenyewe nimeshukuru sana sana sana, najivunia kwa hiyo.
Aha, asante sana.
Hapo nikitakapokuwa nione na niendeleze kabisa na mimi mtaji wangu endelee kukua zaidi.
Eh, mm. Ah, Mungu akufungulie.
Narudi.
Mimi mwenyewe nilianza tu hivyo hivyo kama wewe ulivyoanza na nimefika nilipo.
Yeah.
Kwa hiyo naamini pia wengine wote ambao wanapita hapa, mtu ambaye anajielewa atafika tu, usiwe na haraka. Wewe fuata tu taratibu za maisha, ile kidogo kidogo Mungu anavyozidi kukubariki, kwa sababu mimi nimefika hapa na miaka mingi na miaka mingi sana toka nimeanza kujipambania.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wewe bado ni mdogo, muda unao. Cha muhimu tu umejitambua mapema, ukatafuta hela yako ya halali na unaenda kujiingiza kwenye biashara, utafika mbali sana.
Mm. Naamini ni lazima.
Utafika mbali sana. Haya jamani, karibuni sana kwenye daraja hili la Wadada Center ambalo linavusha wanawake kwenda kwenye ndoto zao. Wanatafuta mitaji ya biashara, wanakwenda kutimiza ndoto zao, kama ambavyo The Superwoman ilianzia kwenye kazi ya nyumbani na sasa ninafanya kazi ya ndoto yangu.
Kazi zangu, harakati zangu za kusaidia wanawake, hicho ndio kitu ninachokipenda na ninakifanya kwa moyo wangu wote, nikiwa yani sina stress zozote, sina mtu ambaye ananiambia sijui nini nini au na shida yoyote, hamna. Mungu ananibariki, nina amani, nina furaha, nafurahia kazi yangu. Kwa hiyo ningetamani kila mwanamke afanye kitu ambacho anakipenda, lakini lazima uanzie sehemu ambayo ndio iliyopo. Yaani lazima uje uanzie kwenye kazi ya nyumbani. Huwezi tu kuanza na kitu unachokipenda. Si unataka kufanya biashara labda kubwa, huwezi kuanza na biashara kubwa, unaanza na kile kilichopo ambacho ndio hizi kazi wenzako tulikoanzia. Na wewe njoo uanzie hapo ili na wewe uweze kujenga ndoto zako. Karibuni sana.